Kama umekulia mjini na umekuja mjini makao miaka fulani hivi, umefikia age ya kujitambua, hujawahi kuuliwa kwenye karata tatu kwenye kale ka mchezo. Oh, unasikia angalia kwa makini, angalia kwa makini, huku nyekundu, huku kijani. Kama hujawahi kupigwa kwenye ka mchezo, wewe mshukuru Mungu. Hapa ndugu yenu hapa amekuta niko naiongelea hii mada, kumbe na yeye kishamlamba. Juma liliwaje na ujanja wako wote wa mjini?
Kutokea tangu kuna sometimes kuna maajabu yapo katika dunia.
Ehe.
Yale pia ni moja ya maajabu. Yaani unajikuta tu umeingia kwenye mifumo yao.
Sasa kwani wewe ulishindaje? Wewe ulishindwa kuwatambua?
Sina hata jibu. Yaani sijui ilikuwaje.
Wewe karata tatu inatakiwa usome mchezo. Ukienda pale kabla hujaweka game yako, waangalie, utagundua wale walioko pale wote ni wao wote ni watu wa aina moja, wanatengeneza kama mchezo. Sasa wewe angalia kwa makini, angalia kwa makini, jaribu bahati yako, unaweza ukaondoka nako leo hapa huku, hapa huku. Wapi zawadi? Anasa? Wapi bahati yako?
Chukua bahati, chukua bahati, chukua bahati.
Chukua
Unajua ile 10,000 unaondoka na 20,000.
Unaweka kikakulamba.
Na wewe ukiwaza unatafuta makapo 10,000 hapa, unapata na nauli ya kwenda na kurudi na ya maji. Kumbe ya maji unawapa wao.
Pole sana kwa kweli, kama umekuja mjini hicho hakijawahi kukuta, hongera sana, lakini wengi imewaliza sana. Ni sio Juma tu peke yake, ni wengi ambao wamechezea sana hii. Mradi tu tamaa ziwe mbele. Ukiwa na tamaa hapa mjini utaliona vingi, yaani kila kitu utakiona kwako ni fursa, sababu ya tamaa. Watakulamba tu, yaani hutatoka salama mpaka ubongo uje kukaa kichwani, ushaisha.